Kwa sababu nakumbuka, nataka niwaeleze ukweli. Hii lami hii ya kutoka Kaliua hadi Kazilambwa, asingekuwa Kapuya isingekuwepo. Ili nataka niwaeleze ukweli, na msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Hii lami aliiomba Kapuya. Kapuya alikuwa waziri mwenzangu, na mimi nataka niwaeleze ukweli. Alikuwa waziri mwenzangu chini ya utawala wa marehemu Baba Benjamin Mkapa. Kapuya akiwa waziri wa elimu, mimi nilikuwa waziri wa ujenzi. Akanifuata. Na Kapuya ni kaka yangu, na mke wake anaitwa Tatu. Nasema uongo? Nafahamu sana. Akaniomba kwamba nataka barabara ya lami. Nikasema Kapuya, lazima tupuye kabisa barabara ya lami hapa Kaliua. Nataka niwaeleze historia kwa sababu historia itabaki hivyo hivyo. Na huu ni ukweli, siwataki kuwaficha. Na ndio maana barabara hii nikaruka Urambo, nikaianzishia Kaliua. Kwa sababu ningetengeneza Urambo mpaka Kaliua wangesema wametengeneza wakule. Nikairuka pale katikati kilomita 30. Nikaianzia hapa Kaliua kwenda Kazilambwa. Na akaniomba kwenye shule kwamba tupitishe pembeni hivi kwenye kona ile. Nataka niwaeleze ukweli. Tulifanya hilo na nilifanya hilo kwa makusudi, kwa heshima ya Kapuya, lakini kwa heshima ya Chama cha Mapinduzi. Tukaja tena baada ya miaka 5, nikawaomba watu wa Kaliua, nichagulieni mbunge wa CCM, nichagulieni madiwani wa CCM, na mimi nichagueni kwa kura nyingi. Mlinipa kura nyingi, mimi mbunge mkasema yaya. Sikuwalaumu kwa sababu ndiyo demokrasia, lakini demokrasia yenye machungu haileti raha. Inawezekana Kapuya na matatizo yake, lakini kwa sababu alikuwa ni wa Chama cha Mapinduzi, kwangu mimi alikuwa ni muhimu zaidi. Nataka niwaeleze ukweli ndugu zangu wa Kaliua, sitaki unafiki na wala sitakuwa mnafiki. Mwaka huu tumekuja tena, ninajua mji wa Kaliua haukuwa hivi. Mji wa Kaliua umependeza sana, nyumba zimejengwa nzuri, ni kwa sababu ya barabara hii. Business imepanda juu, umeme tumeanza kusambaza, haujaenda kila mahali lakini upo. Swala la maji tumelianza, pamoja na kwamba halijaenda kila mahali. Mwaka huu kwenye mchakato wetu wa Chama cha Mapinduzi walijitokeza wana CCM wengi, na Kapuya alijitokeza, na Kapuya ndiye aliongoza kula, na Kapuya ni rafiki yangu, ni kaka yangu. Lakini pia akajitokeza Kwezi. Kwezi ninamfahamu, alipogombea miaka 5 iliyopita nilimteua akawa mkurugenzi wa halmashauri ya Kilolo. Aliyoyafanya Kilolo ni maajabu. Amejenga hospitali ya wilaya. Hakuna wilaya yenye hospitali nzuri kama ya Kilolo, ni ya gorofa. Nikamuona huyo kijana, inaonekana na akili. Nataka niwaeleze ndugu zangu wa Kaliua, akafufua miradi mpaka akaomba pesa za kuunganisha barabara Kilolo na Iringa kwa lami. Nilienda Kilolo kwenda kufungua, nikamuuliza, wewe Kwezi, kwa nini haya usiyafanye Kaliua, wilaya ambayo inadolola inakwama na ni wilaya ya zamani? Nikasema akaniambia nikienda Kaliua hawanipi kula, kwa sababu watu wa Kaliua wanabadilika badilika. Nikasema nenda ukaombe. Ndiyo maana Kapuya alikuwa wa kwanza, Kwezi akawa wa pili.
Walizidiana kura nafikiri 9, 7, 9, 7, sijui 8. Tukakaa kwenye Central Committee. KAPUYA ni rafiki yangu na ni kaka yangu, lakini hata miaka nayo imeenda, na ukipata watoto wadogo wadogo ndio unachoka haraka sana. Mwenyekiti wetu anafahamu, ni rafiki yangu sana KAPUYA, ni ndugu yangu. Kwa KAPUYA mimi naenda mahali popote. Mke wake mimi namtania, ni shemeji yangu, lakini nikaangalia kwamba Kaliua inahitaji mabadiliko, Kaliua inahitaji spidi mpya. Ndio maana tulipokaa kwenye Central Committee tukamleta huyu Kwezi. Hatukumleta kwa makosa, ndugu zangu, tumemleta kwa ajili ya kuleta mabadiliko ya kweli. Na ndio maana ninawaamini ndugu zangu wa Kaliua, hata moyo wangu umeanza kurudi. Ndio maana tumeshaitangaza tena barabara ya Kazilambwa kwenda Malagarasi na itandikwe kwa lami, na kandarasi yupo. Ninachowaomba mwaka huu msiniangushe. Ninawaomba ndugu zangu wa Kaliua, mwaka huu msituangushe. Kunichagua mimi alafu unachagua diwani wa chama kingine, unachagua mbunge wa chama kingine, umeninyima nguvu za kufanya kazi Kaliua.